Fedha za miradi ya maendeleo zimeletwa ndani ya mkoa huu kwa ajili ya kutatua changamoto mbalimbali za wananchi. Nani kama Rais Samia? Bilioni 500 ndogo. Ndugu zangu, fedha hizo zimegawanyika kwenye sekta mbalimbali, na sisi tumepita tukaona mambo mbalimbali yanayofanyika. Yapo ambayo yanaenda kwa kasi sana, yapo yaliyokamilika, yapo ambayo yanaendelea kutekelezwa, lakini yako machache ambayo kasi yake inahitaji msukumo ili yafikie mwisho. Sasa hapa nina mawaziri na manaibu waziri. Hawa ndio wenye sekta ambazo zinatekeleza masuala mbalimbali ya kisekta ndani ya mkoa wa Morogoro na Tanzania kwa ujumla. Tumepita tukapita kwenye maeneo ya elimu, miundombinu ya elimu, kukagua namna elimu inavyotolewa ndani ya mkoa wa Morogoro. Tukaangalia idadi ya walimu kwa msawazisho wa wilaya kwa wilaya ndani ya mkoa wa Morogoro. Tukaenda mbali tukaangalia na kama agizo la kugawa hata zile tablets au mnaita vishikwambi kama limetekelezwa kwa kiwango kile ambacho tuliahidi. Hapa mbele yenu mnamuona mwalimu anatuonyesha kwamba mambo yake ni super, na kwa hiyo walimu wetu wote sasa hivi mkoa wa Morogoro wanadonoa kwenye tablets au vishikwambi. Hongera sana mwalimu kwa niaba ya wengine. Lakini tumeangalia zoezi la utoaji elimu bila malipo, na kama fedha za elimu za kufidia ruzuku ya elimu ile bila malipo zinafika kwenye shule zetu za mkoa wa Morogoro. Tumepita tukaangalia miundombinu mingine saidishi ya uwezeshaji wa utoaji wa elimu ikiwemo umeme kwenye shule zetu na maji kwenye shule zetu. Tumeridhika sana na kazi kubwa inayofanywa. Lakini hapo machache kwenye eneo la msawazisho wa walimu, nataka naibu waziri aje atuambie leo tunapohitimisha ziara ni nini wanakwenda kukifanya ili angalau sasa tuwe na msawazisho wa walimu kwenye wilaya zote ndani ya mkoa wa Morogoro sawa sawa. Lakini kwa sababu yeye yu anatoka TAMISEMI, TAMISEMI pia ndio wanaoshughulika na zahanati, vituo vya afya na hospitali za wilaya. Tumepita hospitali za wilaya, Rais Samia ameleta fedha nyingi, zinajengwa vizuri sana. Wote ni mashahidi wana Morogoro. Vituo vya afya vimejengwa kila eneo, kila mahali kwa ajili ya kusogeza huduma kwa wananchi. Lakini sio hiyo tu, zahanati zimejengwa kwa ubora mkubwa na zimepelekwa kwenye vijiji vingi ili huduma ya afya isiwe ni anasa kwa mwana Morogoro.